La kumi. Kwa hiyo fungu la kumi siku zote linatolewa kwa mazidisho, sio kwa kupunguza. Ukipunguza ni laana, ukizidisha ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yoyote ambaye hajaweza kutoa sadaka kama hii, mbingu asahau, hata kama ananena kwa lugha mpya asubuhi mpaka jioni, anatoa unabii hata wa kuhamisha mlima, anafanya mambo makuu ya dunia yote na kila mtu anamshangaa, ishara na miujiza inafuatana pamoja na yeye, haihusiani. Sadaka ya fungu la kumi kama sio mwaminifu kuitoa tena kwa wakati, tangulize Mungu ya kwanza, alafu ndipo ufanye mambo mengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye sadaka hii, lakini sadaka hii tunajua kwamba inatolewa na watu ambao ni watakatifu na wenye kumpenda Mungu, na ile sadaka ambayo Bwana alisema ukiwa na mawaa au na shida na mtu yoyote, kwa kuwa ni sadaka ya madhabahu, maana yake ni ya Mungu mwenyewe, inakupasa uiache sadaka yako pale pale kwenye kiti, nenda kapatane na mtesi wako, rudi tena ukaitoa ile sadaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na haina faida yoyote ya kuja kanisa, haina faida yoyote ya kusema unampenda Mungu kama wewe hujaokoka. Hakuna faida. Siku zinakuja wapendwa, siku zinakuja za hatari. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Inawezekana njia zako ni safi machoni pako mwenyewe, lakini machoni pa Bwana ni uharibifu. Nikasema jambo moja, kila mtu anatafuta amani yake, lakini hatafuti amani ya Mungu. Kila mtu anatafuta amani yake, maanake amani yake ndio anayoipenda. Na mtu anayetafuta amani yake, maanake anaendeshwa na mwili, lakini anayetafuta amani ya Mungu, maanake anaendeshwa na Roho, maana Mungu yuko katika Roho, na wote watembeao katika Roho hao ndio mwabudu Mungu halisi. Maana anasema itafika wakati hatutamwabudu katika mlima ule wala katika Yerusalemu, bali wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Ni afadhali kumtafuta Mungu kuliko chochote duniani. Inawezekana umepita mambo mengi, inawezekana umeona mambo mengi duniani, lakini Biblia inasema kila kitu kilichoko chini ya jua kitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi, lakini neno la Mungu halitaondoshwa milele. Nasema nalitazama neno langu nikapata kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mama Charity, naomba nisaidie watu wawili kama wanakazi wasubiri kidogo, alafu baadaye utaja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwenye kipindi, naomba mashemasi, unapofanya kazi ya Mungu kiulegevu, unataka laana, lakini utakapofanya kwa uaminifu unataka kurithi uzima wa milele. Amen. Haina faida yoyote kupata vyote vya dunia alafu kumkosa Kristo Yesu. Haina faida yoyote kukusanya mali zote na vitu vyote vilivyoko duniani alafu kumkosa Yesu. Haitakuwa na faida kuishi duniani kwa starehe alafu mwisho kuingia katika jehanamu ya milele. Haitakuwa na faida yoyote. Laiti hata sasa nasema shetani angefunguliwa toba, angelitubu kuliko mtu yoyote duniani aliyewahi.